Klabu ya Toto African ya jijini Mwanza yazindua kadi mpya kwa ajili ya wanachama wake. Akizungumzia ubunifu wa kadi hizo, mwenyekiti wa klabu hiyo Gaspar Mwanalila anasema.
Ziandaa atazizungumzia vizuri makamu mwenyekiti. Nikishamaliza hapa nitamkaribisha kadi na makamu mwenyekiti atawaeleza. Tulilazimika kuajiri mbunifu. Tulilazimika kuajiri mbunifu kwa fedha zetu mifukoni. Tukaajiri mbunifu. Tukamwambia mbunifu, sisi tuna klabu ya Toto ambayo imekuwa inapanda inashuka, inapanda inashuka.
Leo tulikuwa tuna siku ambayo mama
Jina lake ni Toto, inaonekana ni ndogo, lakini imekuwa inasumbua Simba na klabu nyingine kwa muda mrefu.
Jumapili,
Ina wanachama wazee, baba zetu, babu zetu waliopita kwenye hii klabu, lakini hatujawakumbuka. Kuna watu ambao walipita hapa, wanachama na mashabiki, wengine walishatangulia mbele ya haki, hatuwakumbuki. Tukamwambia tunaomba utudisainie kadi ambayo itabeba ujumbe wa kila mtu katika klabu yetu.
Yesu, Yesu, wamshukuru Mungu
Itabeba ujumbe wa kila mtu, wanachama, shabiki, wazee wetu, safari ya Toto na vingine vyote. Kwa hiyo imeandaliwa kadi, ataizungumzia vizuri makamu mwenyekiti baada ya mimi kuwa nimeketi, ataizungumzia vizuri hiyo kadi na alama zake.
Yesheda kuanguka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kwa nini imekuwa hivi?
Nyumba zao zimebarikiwa, familia zao zimebarikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mbunifu wetu wa kadi alijaribu kuzingatia mambo mengi baada ya kuwa tumempa changamoto tulizokuwa nazo.
Ikatokee neema tele katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ile kadi kama mnavyoiona mnavyopita huko, nafikiri wote mtaiona.
Mungu tumeomba na kuamini, amen.
Ukiangalia ina rangi ya daki ile kijani iliyoiva, alafu ina rangi ya njano, alafu ina rangi ya bluu.
Amen. Barikiwe sana, mnaweza mkachanganya, wanaweza wakaketi na nitangazie matangazo machache. Baada ya hapo tunaweza tukaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninatamani tu
Watu watajiuliza rangi ya bluu imetoka wapi?
watu waliofungwa, watu ambao wamempokea Yesu Kristo na wakatarajia leo wawepo kanisani.
Hii rangi ya bluu ina maana yake, sababu tuko katika ukanda wa ziwa, ile bluu itawakilisha ziwa Victoria kama inavyojieleza.
Ambao mpaka jana jioni tulikuwa tumefanikiwa kuwaona na Malaki, si ndio?
Lakini nyuma ya kadi utaona kuna jiwe la Bismarck Rock.
Malaki sijajua tatizo lake, lakini pia dada Martha ambaye mpaka jana usiku saa 4 aliwasiliana nao.
Ile jiwe la Bismarck Rock kwa ndani ukiangalia kama kwenye hiyo kadi kuna kama samaki mdogo hivi, watu wenyeji wa Mwanza wanamuita gogogo, ni samaki mwenye miba ya kukaa na kusimama juu. Yule samaki pia amewekwa mle kwa maana yake pia nitaieleza.
Akasema mke wangu muombe sauti
Lakini ukiangalia kadi yetu ina vinyota vidogo vidogo viko vya mistari ya bluu na njano.
mpaka Malaki sijasema kesho, mpaka Malaki
Pia vile vinyota vidogo vidogo vilivyoko mbele ya kadi yetu vina maana yake pia.
imekaaje kwa Malaki? Sababu yule dada yeye yaani
Lakini nyuma ya lile jiwe la Bismarck Rock kuna kama nyota ndogo tano zinaonekana kwa mbali.
ila changamoto kila siku napiga yaani hata nikijiandaa, lakini moyo wangu
Pia zile nyota na zenyewe tumeziweka kwa ajili ya maana yake.
naomba uniombee kwa sababu nilikuwa ni siku yaani na usiku
Naanza na zile nyota mbili kubwa ya njano na bluu.
Lakini pia ninatamani
Nyota zile tuna tafsiri ustawi na mwendelezo wa klabu yetu ya Toto Africa.
kutoka Sanjoni Baba jamani,
Yaani klabu ya Toto kadri tunavyokwenda tunataka tukue zaidi.
tumewaalika pia mama
Lakini zile nyota ndogo ndogo zile za juu za bluu na za njano, hizi zinawakilisha wanachama wa klabu ya Toto Africans pamoja na viongozi mbalimbali waliopita waliowahi kuiongoza klabu yetu.
Tunakumbuka Luka, wakati tunakualika tunakuja tunakuonea zamani, changamoto wakati mwingine ni jambo pia kumwaliko, lakini kuna kitu cha ziada unapomwalika mtu unatoa mara mtu
Lakini zile nyota ndogo ndogo tano za nyuma ya kadi kwenye ile Bismarck Rock, zile tumezidedicate kwa ajili ya wachezaji mbalimbali waliowahi kupita na kuchezea klabu yetu ya Toto.
kualika pekee kwa lazima niweke utaratibu wa kuwaona watu na kuwaombea. Mtu akifika Jumapili aone badiliko, aone mpaka badiliko.
Lakini jiwe la Bismarck Rock kwa sababu lipo katika wilaya ya Nyamagana,
Nikamwambia njoo kanisani, sasa mchungaji na maombi yao sana, yaani kubwa sana kubwa, unatakaje aje tu nyumbani kwake acha mbona harusi
ambayo wilaya hii klabu yetu ya Toto Africans ndipo inapotoka, tumeweka lile kama fahari ya klabu ya Toto African ambayo ni fahari ya jiji letu la Mwanza.
mpaka uende ujulikane, ndio unakuwa wako
Tatu, yule samaki mdogo gogogo ni samaki mjeuri katika ziwa Victoria.
kwa mchungaji. Kwa hiyo kesho ni program ya watoto muhimu, lakini wiki hii ni program mpaka wote tuwaombee.
Wale samaki wakubwa wote unawaona, sijui sangara, sijui nani wale mamba nani, wote wanaoishi naye mle ndani ya maji huwa wanapata ugumu wa kummeza.
Kwa hiyo kesho ndio Ijumaa,
Kwa hiyo kumezwa kwa Toto sasa hivi ni vigumu zaidi kama unavyotaka kumfikiria samaki yoyote aliyoko katika ziwa Victoria kummeza samaki gogogo.
maanake kesho mama Malaki ndoa.
Lakini mwisho
Beatrice, naomba uniambie, maana mpaka jana waliwasiliana tumeshakosa mwasiliano,
kabisa kwenye kadi yetu kuna rangi ile ya kijani iliyoiva, uoto wa asili uliopo katika jiji letu la Mwanza.
lakini baba wakasema siku yote lazima na
Ndio tafsiri fupi kwa ajili ya kadi ambazo tumeziandaa.
Wanasema kiamini kushinda.
Wasilisha wilaya yetu na mkoa wetu na kanda ya Ziwa. Kadi ni hii. Sasa labda kwa ufupi, wakati tunatengeneza kadi hizi, wakati tunapata ushauri, tulikuwa kama alivyotangulia kusema makamu kwamba tulizingatia historia ya klabu, lakini tuliangalia katiba inasema nini kuhusiana na rangi za klabu. Tuliangalia kabisa. Ukisoma ibara ya 3 ibara ndogo ya 4 ya katiba ya Toto inasema hivi, nitasema kwa kimombo afu nitatafasiri. The colors of Toto African Sports Club. Sasa neno linalofuatia inasema will be yellow, green and black. Naomba uzingatie hayo maneno, will be yellow, green and black. Kwa hiyo sio lazima ziwe yellow, green and black.
Hatimaye zoezi la ugawaji kadi na uandikishwaji wa wanachama kwenye daftari ukaanza kwa kupewa kadi aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Bwana Aiko, kisha zoezi likaendelea.
Hii namba ya Oboko. Geuza hivi. Huyu Apollo tunamwona Oboko.
Inakuwa rejista yetu. Kwa hiyo mtiririko wa majina na namba yako ya kadi zitaingia hapa. Kama Mungu akikujalia basi mbele tumesema kuna picha ndogo kama haikuwepo, wanaofuata inabidi waje na picha ndogo kwa ajili ya kuweka hapa vile vile. Kwa hiyo tutatumia kama mfano na namuomba kakaangu mwenyekiti wetu.
Eti, sawa.
Kwa hizo zilizotoka inatosha sana. Endelea na jambo lingine, utawatoa watu.
Alafu jamani, hizi kadi kwa wale waliopewa tumetoa kama mfano.
Karibu tena klabu ya Toto African kwenye dimba la michezo nchini. Kila la heri katika safari yenu ya kurudi ligi kuu.